Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na unaendelea vizuri. Kama kawaida tumekuambia tuko hapa Ubungo Plaza ambako leo kuna pambano la siku. Tony Rashid anahitaji kulipa kisasi hapa dhidi ya Bongani kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Na sasa hapa niko na moja kati ya mabondia bora kabisa kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, JAPHET Kaseba. Tazungumza naye mengi kuelekea kwenye pambano hili. Kaseba, mambo vipi?
Oi, poa, shwari.
Shwari, uko vizuri?
Kazi kazi, nganga.
Bana, siku yenyewe imefika mwisho wa siku. Unatarajia kushuhudia pambano la namna gani?
Unajua siku zote wanakuambia kwamba hakuwa anaitwa JAPHET Kaseba champion. Kitu ambacho siku zote watu binadamu tunajifunza, kwa sababu binadamu wote lazima tupitie makosa. Na kupitia makosa ndo tunajifunza kitu. Kuna makosa ambayo aliyafanya champion wetu Tony Rashid, kwa sitegemee kama atafanya makosa hayo tena, kwa sababu kocha yake aliona, yeye mwenyewe aliona, kina washabiki pia aliona. Kwa sababu hii ni mechi kama Tanzania inapigana, sio? Kwa hiyo kila mtu anajaribu kutia support, anajaribu kutoa mawazo yake. Kwa sitegemee kama Tony Rashid atafanya makosa aliyofanya katika kipindi kilichopita. Kwa naamini kabisa Tony Rashid ataibuka mshindi leo na Tanzania itaibuka kidedea, sio?
Mechi iliyopita ulibaini kwamba alikwama kwenye eneo gani Tony?
Tony alikwamishwa na mashabiki kwa sababu alijaribu kucheza na mashabiki, kwa akataka kulazimisha kupiga KO. Wakati alikwamisha score raundi zote 11, itakiwa tu acheze apoteze muda, raundi ziishe, kwa sababu kama umeshamkosa mtu katika KO raundi ya kwanza mpaka 11 ni vigumu sana kumpiga katika raundi za mwisho. Alafu kwa sababu yule mpinzani wako anakuwa hana cha kupoteza, kwa hiyo anapigana tu. Kwa sababu apige apigwe, anapigana tu. Kwa hiyo ni rahisi yeye kupiga KO. Lakini ukipigwa wewe inakuwa ni hasara, kwa sababu umeshindwa kulinda raundi zako zote 11, sio?
Kwa hiyo anapaswa kujifunza kwamba kama tayari amekwisha kuscore points nyingi kwenye rounds za nyuma, ni bora ajue, maanake hiyo ni mbinu nyingine ya kivita kwamba sio lazima ulazimishe KO ama TKO kwenye pambano ambalo unahitaji zaidi ushindi.
Yaani kwa upande wangu nimejaribu kuongea na kocha wake pia, lakini kitu cha msingi kwa mzaleo hataki kabisa kupigana kwa kushindana kutaka kulazimisha KO. Anatakiwa relax, acheze mchezo kama kawaida, KO itokee yenyewe, kwa sababu mpinzani wake ni bondia ambaye ana akili sana na ni mjanja sana. Kama unakumbuka hata siku alipigwa raundi zote 11, lakini alikuwa bado amerelax, alikuwa anatafuta mbinu mbalimbali, alikuwa anatafuta timing. Kwa hiyo Tony Rashid akima kifosi leo, na hakika kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya sita, kuanzia 7 ya 8 atakuwa ameshachoka. Na yule bwana ataanza kupigana, anaweza akashinda tena. Kwa hiyo nategemea management yake Tony Rashid itakuwa imefanya vizuri, imejipanga, imeangalia mapungufu na haitatumia nguvu sana kuhakikisha wanashinda KO. Wacheze mchezo kama mchezo ili KO itokee yenyewe automatic bila kulazimisha, sio?
Kasema mapambano mengi sana, unapokutana na bondia ambaye anakimbia kimbia ulingoni mithili ya Bongani, unapaswa kutumia mbinu zipi ili kumkabili?
Kwa sababu ile ni mchezo wake, kwa maana ukiiga kukimbia na maana utachoka, kwa sababu sio style yake. Kwa hiyo inatakiwa Tony Rashid ahakikishe kwamba anajua jinsi ya kumkatia kamba, ni kwamba huyu anapokimbia kushoto anahamisha mguu tu mmoja, akikimbia kulia anahamisha mguu, asio anamfuata mgongoni, anafukuzana kama mabewa. Kwa hiyo njia ndio pekee yake kuweza kushinda, na asishindane kutaka kupiga ngumi nyingi na kwa uharaka zaidi, kwa sababu sio style yake, atachoka tu. Kwa hiyo anatakiwa aweze kumkatia lingi, kujua kumkatia lingi. Anapoenda huko ananyosha mguu mmoja huko anambana tu bila kutembea. Lakini nadhani hiyo ndio mbinu ambayo amejifunza na kocha wake. Sasa nishasikia akijaribu kuzungumzia kwa kama bondia ataweza kukumbuka na kufuatilia kama kile kilichofundishwa. Naamini kabisa kwamba lazima atafanya vizuri. Naamini Watanzania wameshirikiana, makocha wameshirikiana, wamepeana ushauri, na naamini kabisa Moma sio kocha mjeuri, kwa amekubali ushauri wa wenzake pia.
Kwa maoni yako, unaamini leo Tony anakwenda kuibuka na ushindi?
Naamini kwa asilimia kubwa sana Tony ataibuka na ushindi, kwa sababu ni watu wengi wamemshauri na yeye mwenyewe pia anaelewa kosa alilofanya kipindi kilichopita, sio?
Nimeona pale katika mapambano ya utangulizi binti Pendo Njau, moja kati ya majina ambayo sasa hivi kwenye boxing pia anatajika akiwa kama mwamuzi, lakini pia akiwa upande wa majaji. Hili ni zao lako Kaseba.
Pendo ni moja ya zao langu, ni moja ya champion mkubwa sana. Champion ameweza kuchukua maubingwa katika michezo miwili tofauti ya kickboxing na boxing. Ni kitu ambacho kimemjengea confidence ya hali ya juu, na hiyo ndio imeweza kumsafirishia mpaka safari yake ya leo, kwa sababu ni referee ambaye anasimama kwa kujiamini, ni referee ambaye hababaiki, haogopi mtu yoyote, hapigani kwa aamue au achukue maamuzi kutokana na mashabiki au makelele ya mashabiki au nini, anafanya kile kitu ambacho anakijua. Ndio maana kuta muda wote ulingoni ana usharp, ana move, hazibi washabiki, lakini anatoa maamuzi yeye kama yeye bila kumwogopa bondia aina yote. Kama nakumbuka mechi ya mwisho aliweza kuchezesha mechi kubwa kati ya Dullah Mbabe na yule mpinzani kutoka Kongo. Kwa hiyo ni bondia ambaye anajiamini pia, mwanamke ni mwanamke akaweza kupiganisha mapambano ya wanaume ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo Ni mtu ambaye anajiamini kwa sababu ni bingwa wa kweli na amepambana mapambano makali na magumu sana. Kwa hiyo najisikia faraja kuona zao langu linafanya vizuri na nazidi kufanikiwa zaidi. Sio.
Ilikuwa na ugumu kwa kiwango gani kuweza kumpata binti, kumwaminisha na kupita kwenye misingi na hatimaye tunamuona hapa alipo kwa sasa?
Hajua kabla mimi kumwaminisha, mwenyewe alikuwa ameshajiamini na mwenyewe alikuwa ameshaamini, anajua na anaweza, kwa sababu alitoka all the way kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam na aliweza kunitafuta na kuamua kutaka kufanya kazi na mimi niweza kumsimamia, kumnyanyua. Kwa ni kwanza yeye mwenyewe aliamua. Kwa ili ufanikiwe kabla mtu hajakusukuma, kwanza mwenyewe uamue. Kwa aliamua na alikuwa anajitahidi na aliamini. Kapambana katika hali ngumu sana, katika mazingira magumu, kwa sababu kumbuka Pendo alikuwa ni mtoto wa kike wa kwanza pekee akitrain katika gym ambao kuna wanaume wengi na wanaume ni mabingwa na ni wakali. Alafu kibaya zaidi alianzia mchezo wa kickboxing ambao ni mgumu sana, lazima ugoko ukomae, lazima uweze kupigana ngumi na mateke, lakini kama mtoto wa kike aliweza kuhimili na kufanikiwa. Alikuwa anacheza kipindi hicho na kina Kanda Kabongo ambao wamekomaa hatari, wanaitwa miguu mifupa ya sokwe, lakini aliweza kupambana na aliweza kufanikiwa na kuweza kuwa bingwa. Aliweza kupiga mabingwa wengi kutoka South Africa kina Sarah Scott, na alikuwa ameshapata nafasi ya kwenda kuishi nje, lakini hakutokea riski kwa sababu alipata kidogo matatizo fulani ya tumbo. Kwa hiyo ni bondia ambaye anajiamini na anajua anachokifanya, ana roho ya kiume katika umbile la kike. Kwa hiyo naamini anaweza kufanikiwa na kufika mbali zaidi na zaidi, sio? Na ni mwanamke ambaye hakati tamaa, sio?
Neno lako kwa kina dada ambao sasa hivi wameanza kuona kwamba kumbe huku kwenye boxing pia kunaweza kuwa fursa ni lipi, Kaseba?
Mifano iko mingi, kwa sababu tunaweza kuona mfano mmoja wa watoto wake, mtoto wa dada yake, marehemu dada yake anaitwa Jessica Mfinanga. Sasa hivi naye ni bingwa, ameshakuwa anawapiga sana, na naamini ni mwanamke atakayekuja kubakia peke yake bingwa katika Tanzania. Ingawa kuna wengine wakali, sio kama nawabeza, lakini amekuwa na moyo, amekuwa na jitihada, anafuata njia na nyayo za mama yake. Kwa hiyo waangalie mfano, kwa nini Jessica pia anaweza, kwa nini wanawake wengine wanaweza. Kuna wanawake wengi naamini wanaweza, wako katika majim tofauti, lakini siku zote tulikuwa tunasema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, lakini mimi naamini mwanamke anaweza mwenyewe hata bila kuwezeshwa. Tunaona mifano mingi ambayo tunaweza kuona hata rais wetu Samia amekuwa ni kiongozi bora. Tunaona wanawake wengi bungeni, mawaziri na sehemu mbalimbali, kina Ummy Mwalimu na wanawake wengi tu. Tunaona kina spika wa bunge. Kwa hiyo naamini kabisa wanawake wanaweza, ila tatizo ambalo lilitokea kwa upande wangu ninachohisi kwamba tulikuwa hatuwapi fursa, tulikuwa hatuwapi nafasi, kitu ambacho kimekuwa kinafanyika katika mfumo dume miaka mingi, kwa sababu wanaume walisha hofu kwamba wanawake wakipata nafasi wanaweza wakatuzidi sana, wanaweza wakafika mbali. Lakini dunia inafika kipindi inabadilika. Kwa hiyo sasa hivi nafasi imekuwa huru yenyewe kama yenyewe, na ndio maana tunaona matunda wanawake wanafanya maajabu makubwa, na mimi naamini kabisa kwamba huenda wanawake wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi hata kuliko wanaume, kwa sababu tunaweza kuona hata mifano midogo midogo mbalimbali. Wanawake anaweza kufanya kazi zaidi ya moja au mbili kwa wakati mmoja, anaweza akapika, anaweza kufanya kazi, anaweza kalea mtoto, anaweza kanyonyesha na vitu vingi, na bila kuchanganyikiwa, tofauti na mwanaume akifanya kitu kimoja vile anakuwa ameshachoka akili. Kwa hiyo naamini kabisa wanawake si tuwawezeshe waweze, ila wanawake tuwaachie huru waweze kuonyesha nafasi zao, kama ambavyo rais wetu Mama Samia anafanya kazi kubwa sana katika muda mdogo. Kwa naamini wanawake wengi wataweza, na huo ni mfano wa kuigwa zaidi, sio?
Asante sana Kaseba.
Pamoja kaka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.